Msetoleo.
Tunazungumzia kuhusiana na somo la Kiingereza kutofanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba. Yapi maoni yako kama mchambuzi?
Moja ni kwamba lazima tuangalie sababu za kutokufanya vizuri kwa wanafunzi. Sababu mojawapo ni mazingira wanaotoka wanafunzi wetu. Wanatoka katika mazingira ambayo yanaitumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya pili, hawaitumii kama lugha ya kwanza. Kwa muda mwingi wanazungumza lugha nyingine, mpaka lugha za kikabila zinatawala na kuchukua nafasi kubwa sana. Hii ni tofauti na nchi zingine, kwa mfano kama nchi nyingine za Afrika Mashariki, kwa mfano kama Kenya au Uganda. Lugha ya Kiingereza ni lugha ya kwanza ya awali, kwa hiyo wanaizungumza sana. Na vile vile misingi ya lugha ni kusikia, kuzungumza na kisha kuandika. Sasa kama mtu hajapitia katika hatua hizi kuu tatu, uwezekano wa kuwa mbovu katika kuandika ni mkubwa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mazingira wanaotoka watoto hayawajengi katika kuifahamu lugha ya Kiingereza kwa sababu wanatumia lugha nyingine na hii inakuwa ni lugha ya pili.
Lakini shule nyingi ambazo katika mazingira yetu ya Kitanzania, wanafunzi ambao wanaanza darasa la kwanza wengine wanatoka kabisa kule maeneo wanakotumia lugha mama, lugha za makabila, na wakianza kujiunga na elimu ya msingi wanabadilika na kutumia lugha ya Kiswahili na kufanya vizuri. Kwa nini hatuadapti mazingira haya ya kuchukulia Kiingereza kama sehemu ya kujifunza na kuweza kufanya vizuri?
Hiyo siungani nao sana kwa sababu ninachokifahamu mimi, wanafunzi wa jinsi hiyo ninao hata hapa. Wanatoka katika mazingira hayo ambayo yanaongea lugha ya kikabila tu, ninao hapo. Hawa wanasumbua sana. Lakini ninachofahamu ni kwamba mwanafunzi inategemea amepelekwa wapi. Kwa mfano kuna shule hizi za academy. Shule hizi zinaweza kumbadilisha mtoto hata kama ametoka kwenye lugha ya kuongea lugha ya kienyeji kabisa, akaimprove na kuweza kuongea lugha ya Kiingereza vizuri, kwa sababu masomo wanayofundishwa wanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa wanaanzia from the base. Lakini katika shule zetu hizi za serikali za kawaida, ikiwemo shule kama hapa kwangu, ni shule ambazo wanapokuwa katika shule za msingi, lugha wanazozitumia katika kujisomea ni lugha, kujifunzia ni lugha ya Kiswahili na somo moja tu la lugha ya Kiingereza.
Sasa ni kitu gani ambacho tunaweza kuifanya kama taifa kwenye elimu ya msingi kwa ajili ya kuboresha watoto wafaulu vizuri kwenye somo la Kiingereza?
La kwanza kabisa ni kuongeza idadi ya masomo yanayoweza kutumika kwa lugha ya Kiingereza. Kwa mathalan unaweza kukuta katika shule za msingi kuna masomo kama 8. Katika masomo 8 yanayojifunza mwanafunzi au 9 mpaka 10 ni somo moja tu la Kiingereza chenyewe ndio anatumia lugha hiyo. Sasa kama serikali inaweza kufanya mabadiliko katika matumizi ya lugha ya Kiingereza katika kujifunzia katika shule za msingi, katika masomo mathalan 10 tukawa na masomo kama 6 au 7 yakahalalishwa kutumia lugha ya Kiingereza, hiyo itakuwa ni jambo ambalo litatusaidia sana katika kuboresha lugha hii. Kwa sababu lugha inajengwa kwa kusikia kama nilivyosema, kuzungumza na baadaye tunamaliza katika kuandika. Kwa hiyo utajikuta kama masomo haya yataongezeka yatakao kuwa yanatumia lugha ya Kiingereza, ni kwamba ni wazi kabisa kwamba wanafunzi watatumia muda mwingi sana katika kuongea lugha ya Kiingereza, na hiyo itawasaidia katika kujenga ufahamu na hatimaye wanaweza kuwa ni waandishi wazuri wa lugha.
Je, walimu katika level hii wanaweza kutumia lugha hii ya Kiingereza ikiwa masomo yanaweza kuongezeka yanayotumia lugha ya Kiingereza?
Kwanza nilikuwa sijamaliza sababu za kwa nini somo hili linafanya vibaya. Na ndipo nitakuja kufanya muunganisho wa hilo uliloniuliza. Ni kwa moja ya sababu nyingine ya wanafunzi kutokufanya vizuri katika somo la Kiingereza ni kukosa walimu mahiri katika lugha yenyewe, na hasa katika shule za msingi, kukosa walimu mahiri katika lugha ya Kiingereza. Kama mwanafunzi atafundishwa na mwalimu ambaye hayuko mahiri katika somo hilo la Kiingereza, ni wazi kabisa mwanafunzi hatakuwa na uwezo mkubwa wa kulimudu somo la Kiingereza au kuimudu lugha yenyewe. Kwa hivyo nadhani hiyo inaweza ikafanyika kwa njia ya kuhakikisha kabisa kwamba walimu wanaokwenda kufundisha shule za msingi wawe na ufaulu wa kutosha, wawe na ufaulu mzuri, wawe mahiri katika lugha yenyewe, na hivyo zoezi la kuongeza idadi ya masomo linaweza likafana na likaleta tija.
Na nini ushauri wako pengine kwa serikali na wadau wa masuala ya elimu katika kuboresha ufundishaji na uelewa wa somo la Kiingereza?
Ni kuweka msisitizo mkubwa katika vyuo na kudhibiti uvujaji wa mitihani. Hapana shaka kwamba kuna baadhi ya walimu ambao wanajiita ni walimu, lakini unakuta uwezo wake uko chini mno. Na hii ilikuwa nimeweka katika sababu zangu huko mbeleni kwamba Lazima tuhakikishe kabisa kwamba vyuo vyetu vinakuwa ni vile vyenye kutoa elimu inayofaa. Sasa hivi nadhani nimesikia baadhi ya vyuo vimefungiwa udahili kwa sababu ya kuwa na uwezo duni wa taaluma, taaluma yenye kiwango hafifu kabisa. Kwa kama chuo kinatoa taaluma hafifu, kitazaa walimu wenye uwezo hafifu, na hivyo utasababisha kuendeleza udhaifu huo katika maeneo wanafundisha. Kwa hiyo ni vizuri serikali ihakikishe kabisa kwamba vyuo viwe na sifa za kutoa taaluma, ziwe na walimu wenye viwango. Mwalimu wa mwalimu awe na taaluma ambayo inamwezesha kumwandaa mwalimu ya kutosha.
Kama jamii na sisi tuna nafasi ya kuboresha eneo hili, na nini maoni yako?
Kama jamii basi tunaweza tukajitahidi. Kwa mfano wazazi tujitahidi na sisi kujua lugha na kufanya practice, kufanya mazoezi. Kama mzazi alikuwa hajui lugha, tujifundishe. Ni tofauti sana Tanzania na nchi nyingine. Nchi zingine watu wanapenda sana kujifunza, lakini Tanzania ni watu ambao tunakubali kutokujua. Unaweza ukajifunza lugha katika umri wote ule. Na kwa mfano kama mzazi mume na mke wamepata bahati ya kupitia katika elimu ya sekondari au katika vyuo wanajua lugha, basi wanafanya mazoezi ya kuongea na watoto lugha hiyo vile vile inaweza kusaidia katika kuimarisha ufahamu na umakini katika lugha. Na hii tukishakuwa na uwezo wa kuimaster lugha, kuimudu lugha, itatusaidia tuwe na uwezo hata kuielewa na kujibu. Na haya matokeo mabaya tunayoyaona katika mitihani yetu hii ya shule za msingi kufanya vibaya na hata shule za sekondari inatokana na kuto kuifahamu lugha. Mathalan, juzi nilikuwa nafundisha hisabati. Mimi ni mwalimu wa masomo ya geography, lakini huwa ninaweza kufundisha mathematics. Nafundisha kidato cha kwanza juu hesabu, hisabati. Swali ambalo mada nilikuwa nafundisha iko darasa la 6 na la 7. Lakini kilichobadilika pale ni lugha. Mwanafunzi anashindwa kujibu, anapata 2, anapata 1, ya 100, ya 10. Sasa lugha, lakini ukitranslate, ukitafsiri ile ikaja kwenye lugha ya Kiswahili anaweza akajibu. Kwa unaona tatizo kubwa ni kuimudu lugha, lakini kwa kuifanyia mazoezi hata katika jamii, hata katika manyumbani, hata katika familia zetu. Na ndio maana nilisema katika nchi za Afrika Mashariki, Uganda na Kenya, inapendeza sana wenzetu. Kwa mfano nilipokuwa chuo kikuu nilikuwa na lecturer. Nilikuwa na lecturer kutoka nchi, nilikuwa na lecturer wawili kutoka nchini Uganda. Nimekaa chuo kikuu muda wa miaka 3, sijawahi kuwasikia wanaongea lugha ya Kiswahili. No. Sasa kitu kama hicho kinasaidia kujenga sana, kuboresha sana lugha. Kila siku wale walikuwa wanaongea Kiswahili tu kwa miaka 3. Mtu hajawahi kuongea, sijawahi kumsikia hata siku moja mmoja wao akiongea lugha ya Kiswahili. Ni Kiingereza muda wote. Sasa tukafanya hivyo katika vyuo vyetu, tukafanya hivyo katika shule zetu, na itatusaidia kuleta tija.
Licha ya changamoto hii ya ufaulu wa somo la Kiingereza, lakini ufaulu umeongezeka kwa 4%. Yapi maoni yako?
Unajua ufaulu kwa sasa, kwa uzoefu wangu, unatokana na kukalilishwa. Wanafunzi wengi wanakalilishwa. Hata hapa napata wanafunzi ambao ukifanya tathmini unashindwa kuelewa kwamba huyu alikujaje hapa. Kwa hiyo swala la kufaulu ni jingine na kuhifadhi maarifa kichwani ni jingine. Wanafunzi wanakalilishwa mitihani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, maswali yatakuja hivi, au tumezoea mitihani inakuja kwa mazoea. Kwa mfano sasa hivi mimi najiandaa na mtihani wa kidato cha 4 na mimi ni mwalimu katika somo la geography. Ninajua, na sasa hivi umenikuta nilikuwa darasani, nilikuwa nawaeleza kwamba lazima watauliza hapa, wanaweza kuuliza maeneo haya, zingatia hapa, zingatia pale, mtoto anaweza akafaulu. Kwa mitihani mingi inakuja kimazoea na tunafahamu section hii itauliza hii, inaulizaga hivi, inafanya hivi, au watu wanajibu past papers, wanaweza wakafaulu, lakini bado ukakuta uwezo wa kuongea lugha uko chini.
Nini ushauri wako?
Ushauri wangu, wanafunzi wafate mada, mtiririko unaokubalika, sio kukalilisha watoto. Na hii nimefanya utafiti hata katika baadhi ya shule za msingi hapa jirani. Niligundua, nishakwenda kutembelea shule za jirani hapa. Nilikuwa nafanya utafiti. Gundua hilo, watoto wanakalilishwa. Kwa hiyo kuwe na utaratibu wa kufata mada mwanzo mpaka mwisho watoto waelewe. Lakini hilo nalo nikuja kugundua linasababishwa na uchache wa walimu katika shule. Mathalan nilifanya mzunguko katika shule moja jirani, nikagundua shule hii ina walimu wachache sana. Kwa wanafunzi wanaunganishwa na wanafundishwa darasa la 6 na 7 wanakaa pamoja, alafu kazi kubwa ya mwalimu ni kuwakalilisha maswali ya mitihani.
Msetoleo.